Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amewaasa walimu mkoani humo kutowazuia wanafunzi wanaoripoti shule bila sare za shule pamoja na vifaa vya shule, na badala yake wawapokee wakati wakiendelea kusubiri wazazi wao kushughulikia suala hilo.
Unajua mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu kwa kimapato. Tumetoka kwenye msimu wa sikukuu, wazazi wengi wanakuwa labda pengine kipato kimetetereka kidogo. Wasiache kuwapeleka watoto shule kwa sababu ya uniform. Wawapeleke watoto. Sisi tumekwisha toa maelekezo kwa wakuu wa shule wawapokea watoto. Wazazi watakuwa wanatafuta fedha kidogo kidogo ili kusudi wakipata fedha waweze kuwatafutia watoto hao uniform. Swala la uniform lisije likamfanya mtoto akakosa masomo ya awali, kwa sababu mtoto anapoingia shule form 1 au darasa la kwanza ni wakati muhimu sana kwa mtoto kuweza ku set foot, yani kuweza kuweka msingi wake wa elimu pale. Masomo ya kwanza yale ya awali yakimpita, anakuwa na msingi mbovu sana na ataanza kuichukia shule. Kwa hiyo ndio maana tunasema swala la uniform, watoto wapelekwe shule. Swala la uniform, wazazi watatafuta uniform mtoto akiwa anaendelea kusoma. Na nawaasa wakuu wa shule wasije wakamrudisha mtoto yote shule tu kwa sababu hana uniform. Utakuwa umekwenda kinyume na maelekezo yangu kwa mkoa huu wa Songwe. Wapokeeni watoto na tutawaasa wazazi wakati watoto wanaendelea na masomo, watawatafutia hizo sare za shule na watawatafutia, watawapatia. Lakini miundombinu tunaendelea kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi, shule zinajengwa ni nyingi kama hapa mnapoona tunaendelea kuboresha shule hizi, na sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe tumekwisha sema tunataka baadhi ya shule tutazibadilisha. Tumepanga katika kila wilaya tuwe na shule maalum kwa sababu ya watoto wa kike, na huu ni mkakati ambao ni mmoja mkakati wa kuhakikisha watoto wa kike wa mkoa wetu wanamaliza shule.
Katika hatua nyingine, Dr. Michael amefafanua namna mkoa ulivyojipanga kuzuia changamoto ya wanafunzi kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali, jambo ambalo huwakwamisha na kuwakosesha haki yao ya msingi, kwani ni haki ya kila mtoto kupata elimu bora na wajibu wa mzazi ama mlezi kuhakikisha mwanaye anapata elimu hiyo.
Ni kweli kabisa, drop out mkoani hapa ilianza kuwa kubwa kutokana tena kwa upande wa watoto wa kike, lakini sisi kama serikali tumekwisha anza kuweka mchakato. RPC ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa anapita kwenye mashule, anapita kwenye jamii kutoa elimu kwa wazazi, kutoa elimu kwa kina mama, kutoa elimu kwa wananchi, kuachana na masuala ya tabia ambazo sio nzuri za kuwafanya watoto wakatishe masomo na hususan watoto wa kike. Lakini tumepanga mkakati pia wa mkoa, tumeongea na vyombo vya polisi, tumeongea na vyombo vya dola, tumeongea na mahakama ya mkoa kwamba mtu yeyote atakayejihusisha na kusababisha kumfanya mtoto wa shule yeyote kutokumaliza au kuacha shule kwa sababu zozote zile, zikiwemo sababu za kumpa ujauzito au kumtorosha mtoto kutoka kwenye shule, tumekaa kimkakati na tunasema ni lazima tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria ili kusudi tuhakikishe kwamba Watanzania wote wanapata salamu hizi wa mkoa wa Songwe, lakini na Tanzania kwa ujumla, ili kusudi watoto wetu tunawapeleka shule ndio nguvu kazi ya nchi yetu hii ya kesho, ndio viongozi wetu wa kesho, ili kusudi waweze kupata hiyo elimu, waweze kukua na kuweza kuishi katika ndoto zao ambazo watakuwa wameziishi wakiwa wadogo mpaka watakapofika wakubwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.